Israel inaandaa shambulizi katika vituo vya nyuklia vya Iran. Jeshi la wanahewa la Israel linajiandaa kwa mashambulizi yanayowezekana kwenye vituo vya nyuklia vya Iran, na hii ni kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi walioiambia Times of Israel. Dola ya Kiyahudi inaamini kwamba unyakuzi wa kushtukiza wa Syria na waasi wa kijihadi umedhoofisha msimamo wa Tehran katika eneo hilo, ambayo inaweza kusababisha Iran kuharakisha mpango wake wa atomiki, chombo hicho kilisema. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga ya Israel yamechukua sehemu kubwa ya ulinzi wa anga wa Syria na hivyo kutoa nafasi kwa operesheni dhidi ya Iran. Tehran kwa muda mrefu imekuwa ikisisitiza kwamba mpango wake wa nyuklia ni wa amani na asili ya kiraia, kinyume na madai ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba Iran imetafuta bomu la atomiki. Mnamo mwaka 2015, nchi tano zenye nguvu zaidi za nyuklia zilifikia makubaliano na Iran kufuatilia shughuli zake za nyuklia ili kubadilishana msamaha na vikwazo, lakini Marekani ikajiondoa kwa upande mmoja katika makubaliano hayo mnamo mwaka 2018. Iran mara kadhaa imekuwa ikifanyiwa uchunguzi na mamlaka za atomiki ulimwenguni IAEA, lakini ilibainika kwamba urutubishaji wake wa uranium ulizidi asilimia 60, jambo ambalo lina uwezekano pia wa kutengeneza silaha za kinyuklia. Hata hivyo, IAEA ilithibitisha kwamba Iran haina silaha za kinyuklia. Hata hivyo, IAEA baada ya hapo ilisema kwamba maeneo ya nyuklia ya Iran hayapaswi kushambuliwa. Maeneo ya nyuklia ya Iran hayapaswi kushambuliwa wakati ambapo Israel iliporipotiwa kutaka kulipiza kisasi kile kilichofanyika mnamo Oktoba 26 baada ya shambulizi la Iran la Oktoba mosi. Israel inaripotiwa kufikiria kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran baada ya shambulio la makombora la Oktoba mosi la Tehran, lakini haikufuata mipango hiyo. Hii ni baada ya taarifa iliyotolewa na IAEA. Serikali ya Netanyahu imetumia matukio ya hivi majuzi nchini Syria kuharibu uwezo wa kijeshi wa jirani yake na kuanzisha moja ya mashambulizi makubwa zaidi katika historia ya jeshi lake la anga mapema wiki hii, ambapo inadaiwa kwamba siku ya kwanza Israel ilishambulia zaidi ya shabaha 250 kote Syria, na baada ya siku tatu inadaiwa kwamba ilishambulia zaidi ya shabaha 380 hadi 400, ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege na bandari, maeneo ya ulinzi wa anga na makombora, vifaa vya tasnia ya kijeshi na maghala. Wanajeshi wa Israel pia walihamia nje ya eneo la Bufa katika mlima wa Golan wakidai mlima Hermoni ni wa kwao. Serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria ilipinduliwa na wanamgambo wa Hayat Tahrir al-Sham HTS wiki iliyopita, kundi la kijihadi ambalo bado halijajiimarisha kimamlaka. Vyombo vya habari vya Israel vimeripotiwa kuamini kuwa Iran imetengwa baada ya kuondolewa madarakani kwa Assad na kwamba mshirika wake mwingine mkuu katika eneo hilo Hizbullah yenye makao yake Lebanon imedhoofishwa kwa kiasi kikubwa na mashambulizi ya hivi majuzi ya IDF. Hii ni imani ya viongozi wa Israel, lakini pia inaweza kuishinikiza Iran kuharakisha mpango wake wa nyuklia na kuunda dirisha la fursa kwa mgomo wa Israel kabla ya jaribio, kulingana na gazeti la Times of Israel lilivyoripoti. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kwamba mataifa ya Marekani pamoja na Israel yanadhani wakati huu kumwangusha Bashar al-Assad ni kuiangusha Iran. Wafahamu kwamba Iran ni nchi yenye uwezo kijeshi na ni nchi ambayo kwa wakati wowote inaweza ikafanya shambulizi ndani ya Israel. Wasidhani kwamba tumedhoofika. Iran iko vile vile na Iran ina uwezo mkubwa kuliko wanavyofikiria. Tutaweza kushambulia kwa makombora mazito na kuisambaratisha serikali ya Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, kamanda wa jeshi la IRGC la Iran amesema kwamba mpango wa Iran wakati huu ni kuiangusha serikali ya Benjamin Netanyahu kama alivyoiangusha serikali ya Bashar al-Assad huko nchini Syria. Mtazamaji wa The World News, Mashariki ya Kati kuna mambo mengi sana. Miongoni mwayo ni pamoja na haya ambayo yanaendelea huko Syria, lakini pia yanaendelea katika nchi ya Iran pamoja na yanaendelea kwa ujumla katika nchi ya Israel, kila mmoja akijitapa kuwa na uwezo wa kuweza kufanya lolote Kwa wakati wowote. Basi tuzidi kusubiri ni nini ambacho kitatokea. Je, Israel itashambulia miundombinu ya nyuklia ya Iran na ni wakati gani ambapo Iran itaamua kufanya mashambulizi kulipiza kisasi? Kupitia The World News tutakujuza na matokeo yake. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi muda wote.